Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wabongo bado wanazidi kumshambulia mtoto wa Zari baada ya kutangaza kwamba yeye bwana anajihusisha na mambo Ya ushoga na tumeona Zari the Boss Lady ameweza kujibu kuhusiana na hicho kitu, lakini jibu la Zari bwana nahisi ndo kidogo limesababisha sasa wabongo wengi wakaamini Kwa sababu Zari mwenyewe amekubali kwamba bwana ameongea vile ili kuwakomesha au ili kuwakatisha tamaa wadada ambao waga wanamdm.
Ya ushoga. Wakashtuka. Amekubali Wanamdm, wanawake wakubwa.
Kwa wadada ambao wanamdm wanamtumia sijui mapicha ya uchi na nini, waelewe kwamba huyu dogo kumbe functionless, au sio?
Kwa manake zile picha za uchi anatumiwa na mama, unaona wanatumia picha za hivi au? Anamwambia mama, watu wanatumia picha ovyo ovyo yani.
Anapelekea mamake aone.
Mama angalia.
Mwanamke mzima.
Anatumia mapicha yani.
Kwa sababu Zari amesema kabisa kwamba wanawake wazima wanamtumia picha za uchi, wanamuomba mpaka dola.
Wanataka pesa.
Ameamua kuongea vile ili kuwakomesha, lakini yeye ana girlfriend wake.
kumfuatilia. Okay.
Sasa jamani, mwanaume unasema functionless ili umkomeshe mwana, okay. Lakini Sasa wabongo wameweza kudaka.
Sana. Yaani issue itakuwa ni kubwa. Yaani na Zari the Boss Lady kabisa wanavyo, kuna watu wengine ambao bongo bongo hawampendi. Kwa hiyo hii issue itakuwa ni kubwa sana, wataongea mno.
Huyu hapa anasema kwamba mtoto wa Zari ameanza kujihusisha na mambo ya ameingia live, amesema anawapenda wanaume ila bado hatujajua yeye ndo ana au ana jamani, watu wana mambo kwamba eti yeye ndo analia wanalia. Ila mwenyewe anasema tusimjaji. Kwa sababu yule mtoto bwana ameweza kukata kauli na kusema kwamba
Don't judge me.
Mnijaji, don't judge me.
Okay.
Sa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba kama nilivyoomba kwamba kama ni hivyo naomba niwe mkwe wa Zari.
Jina hilo
Kama ni hivyo naomba niwe mkwe wa Zari. Kwa sababu kwamba mwacheni jamani, kwani vitendea kazi si vyake. Kwa sababu kwamba ya Rabbi, Mungu awarehemu, mjali ya huyo mtoto awe mwanaume rijali kabisa. Umsahaulishe yote mabaya kama alitaka kufanya ama alikusudia kufanya. Amen. Bora tu
Kama amemwombea kitu kizuri sana. Kama Mungu amjalie,
Kama alikusudia kufanya
au Anafanya hayo maswala.
anafanya. Amrehemu Mungu Lakini Zari kashasema kwamba bwana yule mtoto ameongea tu kwa Lakini sasa wabongo hawataki Kuamini, wanajua bwana huyo mtoto Hivyo.
nawe mwanaume rijali. Kwa hasira. Hawataki kuamini. Ni kweli. Kweli.
Umesema kwamba mama alizidi kuwaaibisha watoto kwenye mitandao. Sasa watoto nao wame turn back kumwaibisha. Sijui ataficha wapi sura yake. Mwingine anasema kwamba anacheka kama mazuri. Haya, ngoja tusubiri live ya mama yake akituchamba wa Tanzania na vitoto vyetu havina akili. Unajua ni kama vile dongo.
Wamechukulia point tena.
Unajua ni kama dongo ile. Kwamba tuchamba wa Tanzania
Yani hapa na vitoto vyetu havina akili. Alafu yeye sasa iseni hatari. Watanzania wamepata nguvu bana hapo. Kuna watu ambao walikuwa siku ile walichukulia kama vile kawadhalilisha, kuambia kwamba vitoto vyenu havina akili, vitu kama vile, kwa wamechukulia vile kwamba sasa hivi hii ndio point sasa na sisi
Ya kunyokea.
Ya kunyoka naye.
Huyu hapa akasema kwamba mama yake jamani, kasema kafanya makusudi sababu kila mara DM imejaa wanawake, kwa hiyo amejitangaza hivyo ili waache kumsumbua. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa jinsi Zari alivyo, do you think majibu yake yana mashiko? Kulikuwa na best way za kuprevent hicho kitu kuliko kukimbilia ugai. Anasema kwamba kuna vitu vinasisimua na sio vya kumwombea mtoto. Unatakiwa umwambie jinsi gani ya kujikinga, lakini sio vitu vya kipuuzi kama hivyo. Hebu atuache kidogo kwenye hili. Mungu kamshika pabaya. Anasema kwamba kama ni ukweli, lakini unaona Kuna vitu
Okay, kwamba nimemwelewa sana.
Kuna haitakiwi kwamba mimi niseme kwamba hata ujitangaze kwamba wewe unafanya kitu fulani ukasema mimi nafutaka bangi mimi. Yaani Kwamba mimi ni mkorofi kwa sababu ya ukorofi, unasema mimi nafutaka bangi ndio maana ni mkorofi hivi.
Eti ili wakuogope.
Kumbe unajitafutia njia nyingine kukamata na polisi kwa kusema unavuta bangi. Kwa kusema hiyo kwamba hivi mimi natongozwa sana na wanawake, kulikuwa kuna haja ya kwenda kuongea hivyo kwamba mimi ni eti ndio hiyo njia ya kujizuia. Kwa maana yake
Watu wanakataa. Sasa kwamba kila huyu akasema kila mtu bwana na hulka yake dia. Inawezekana ni kweli au sio kweli. Tusianze kuhukumu bila kujua ukweli. Ila mama yake ndio kasema mwanae amechoka na DMs za wanaume, za wanawake, ndio ndo kisa cha kufanya makusudi kujitangaza ili waache kumsumbua. Anasema kwamba waamini yeye ni shoga. Kama ni kweli basi itajulikana, kama sio kweli pia itajulikana, lakini tusianze kuhukumu bila kujua Kweli.
ukweli.
Kwa hapa inabidi huyu jamaa mimi namuelewa sana.
Huyu unajua huyu ndio kaenda kule kwa kwa Zari.
Huyu ndo aliyeuliza.
Yeah, kule kwa Zari Boss Lady.
Yaani huyu ndo aliyeuliza kwamba imeniuma sana mtoto wako kujitangaza, kujihusisha na mambo ya nanili.
Yeah. Yeah. Kwa maana yake anapita kwenye kila peji kuelewesha.
Ndio maana anapita kila kitu kuelewesha aliyejibiwa.
Ameagizwa sasa nenda kawaambia kwamba ametumwa kutoka South, kawaambia kuwa mimi nimesema hivi.
Mwingine sasa kwamba mimi nasubiri live yake tu. Akichelewa kwamba akishalewa aje tuchambe, hatujui kulea vitoto vyetu havina akili etc. Hicho tu ndio ninachosubiria. Kwa sasa kwamba mama yake ndio akasema hivyo, yeye ni mwanae, amemzaa. Ikiwa ni mwanae kweli ana tabia hizo, wa kwanza ni mzazi kuzijua, na kama hana pia mzazi ndo anajua, sababu mtoto akiwa na tabia hizi hazifichikagi. Sasa kama wewe unabisha, basi itakuwa wewe ndio umemzaa, unajua kuliko mama yake. Unaona?
Kweli hapa anaandika point yani zina mashiko kweli yani.
Kwamba mtoto
mama ndo wa kwanza kujua mwanangu ana matatizo gani, mwanangu yuko sawa, mwanangu hayuko sawa. Kwa hiyo kama ukiendelea kubishi wewe basi ndio umemzaa wewe mtoto.
Yasema kwamba yani alikuwa anasifiwa, anajua kulea watoto jamani kuliko Watanzania. Sasa sijui imekuwaje tena.
Mambo mazito sana.
Sasa kwamba kwa hiyo unanipangia na muda wa kucheka au nini cha kuchekesha shosti? Naona huyu sijui alikuwa anamjibu nani.
Wanabishana huko na mambo ya kucheka, usicheke.
Huyu mwingine anasema kwamba mama yake amekanusha, amesema mwanae amechoshwa na tabia za wanawake kumsumbua DM. Tena wengine watu wazima wanamtumia mpaka picha za uchi, mara kumwomba pesa. Kwa hiyo ndio maana amefanya makusudi kujitangaza hivyo, ili waamini yeye ni shoga, waache kumsumbua. Nimeamini kwamba nimeyaamini maneno ya mama yake. Kama kweli mtoto ana tabia hiyo, ni rahisi mzazi kumgundua. Mama yake kakataa. Nataka kumlazimisha jamani.
Mbona mnaforce?
Hapa sasa kwamba sasa kwa akili zako na wewe mama gani atakubali kuwa mwanae ni shoga? Unang'ang'ania mama yake, mama yake, mama yake kasema. Huyu akasema kwamba na kwa tunaojua mashoga, huyu mtoto wa Zari hana chembe chembe za ushoga. Naamini ni kweli kabisa kafanya makusudi. Huyu mwingine akasema kwamba hebu kaa kwa kutulia, kama hiyo ndo logic unayotumia kuwa watu ni mashoga na kwamba unajua mashoga kwa kuangalia, huwezi hata kudhani. We vipi? Anasema usiongee usichokijua. Huyu hapa naona wanabishana.
Alisema kwamba yeye mashoga kwa kumwangalia tu anamjua kwamba ni shoga, huyu sio shoga. Anaamba kama unatumia kipimo cha macho utachelewa sana.
Chelewa sana. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.